Mshikilizi wa rekodi ya marathon duniani Patrick Makau Musyoki amesema kwamba makocha wa riadha akiwemo yeye walishafanya kikao na rais wa shirikisho la riadha nchini AK Jackson Tuwei na kuweka mikakati kabambe ya kuhakikisha Kenya inaendelea kutawala kiriadha ulimwenguni. Lakini Makau anahisi kwamba wanariadha Uganda wameanza kuwa tishio kubwa kabisa kwa Wakenya.
Siwezi sema tunaendelea vibaya, lakini hatufanyi vizuri kama mbeleni. Hili ni kuonyesha kwamba kuna mahali imefika, tukafanya hesabu yetu vibaya. Tukiangalia kwamba zile mbio tunaziitanga middle distances kama 5000, 3000, 10,000. Tumekuwa na challenge kubwa sana ambapo tumeweza kuona wanariadha wengi sana wa Uganda na Ethiopia na sana sana nchi yetu, nchi rafiki yetu hapa Uganda, wameweza akina Joshua Cheptegei,
Kina Joshua Cheptegei wanafanya mambo makubwa, kina Kiplimo.
wameweza kuwa wanatupea challenge kubwa sana, ambapo kwa wakati tulikuwa na kubwa wetu na tulikuwa na mwenyekiti wa AK ambaye anaitwa Jackson Tuwei. Kwa hivyo tuliweza kuzilizungumzia hiyo jambo sana kwa undani na tukaweza kupata suluhisho ambazo saa hizi kama sisi coaches tunaendelea na kufanya kazi tukizingatia ya kwamba Kenya tunapaswa tuirudishe mahali ilikuwanga mbeleni.
Kocha wa klabu ya Bidco United inayoshiriki ligi kuu ya kandanda humu nchini Anthony Vieira Ahulia anahisi kwamba msimu ujao wa mwaka 2022 na 23 klabu yake itapigania taji la ligi kuu. Hata hivyo, msimu wenyewe haujulikani utaanza lini, lakini kasema naye tusikie haya mahojiano. Niko katika uwanja wa taifa wa Nyayo, mahali ambapo natangamana na kocha mkuu wa Bidco United ambao msimu jana walimaliza katika nafasi ya 15 katika ligi kuu ya kandanda ya Kenya, ligi ambayo iliendeshwa na kamati ya mpito iliyokuwa inashikilia kuongoza kandanda hapa nyumbani, Anthony Vieira Ahulia. Niseme naye mawili matatu. Mwanzo, Vieira mwenyewe, maandalizi yakoje kwenda katika msimu mpya?
Maandalizi yamekuwa mazuri. I think tumecheza mechi kadhaa za kujipima nguvu na kuna zile tumeshinda. Kwa hizo mechi zote I think tumefungwa mechi moja na KCB, hizi zingine sare mbili na hizi zingine zote tumeshinda. So nadhani tunaendelea vizuri, si mbaya.
Ukiangalia msimu jana nafasi ya 15 kwenda katika msimu mpya sasa, malengo yepi?
Malengo ni tujaribu tumalize kwenye kama si tano bora, 10 bora, na tumejaribu kuleta ndani kikosi kingine kipya. Tunatarajia tutakuwa na msimu mzuri.
Na labda umesajili nani na nani?
Tumesajili Ndeche kwenye goli na Marvin Deritu ametoka Fortune Sacco. Defense tuko na kijana anaitwa Marcelo, tumemtoa Talanta pale kwenye midfield, na pia defense tuko na Kamau tumemtoa Mathare, kijana mdogo. And then midfield tuko na Michael Bodo na Tsuma, hawa ni wazoefu kwenye ligi. And then pale mbele ndio tuko na Ndungu tumemtoa Police, tuko na Okare tumemtoa MCF, tuko na kijana anaitwa Henry Juma tumemtoa Kariobangi Sharks. Nadhani tumejaribu kusajili kulingana na uwezo wetu na pia kulingana na vile tuliperform msimu uliopita.
Kocha, pia umewapoteza wawili muhimu.
Tumempoteza goalkeeper ameenda Tusker, na pia tumempoteza kapteni wetu Jacob Onyango alienda Ulinzi. Lakini si kazi ya coach ni hiyo, unatengeneza wakichukuliwa vitu. Sasa hatuna shida, tunajua pia wenye tumewa replace nao ni wachezaji wazuri na watatupea matunda kwenye mechi zijazo.
Kwa msimu wenyu wa tatu katika ligi kuu ya kandanda ya Kenya, mara hii kocha na umeonyesha dhahiri kwamba wewe ni mmoja kati ya makochi ambao wanaibukia na wanafanya kazi ya ziada.
Tunajaribu kadri ya uwezo wetu, manake tukikuja kwenye ligi ukweli ilikuwa wengi waliona tutaweza, lakini tumedhihirisha tunaweza. Msimu wetu wa tatu kwenye Premier League na ligi yenyewe ngumu kweli. Kwa hivyo nadhani tunafanya kazi vile inafaa na tunataka pia tufanye zaidi kidogo tuwe baadhi ya timu tajika hapa Kenya.
Kocha, ukiangalia pia inachelewesha cheleweshwa, hii inawapa nafasi ya kujiandaa zaidi ama inachelewesha pia ndoto yenu ya kupigania taji?
Zote mbili inatupea pia nafasi ya kujiandaa zaidi, lakini pia nadhani pia inashusha motisha ya wachezaji pia, maanake mchezaji anataka kujua na train akiangazia nini. And then pia ukiangalia kama coach unashindwa kuplan, unasikia ligi inaanza tarehe 10 na songeshwa tarehe 24, and then tena hujui hata tarehe 24 itakuwa lini. Then nadhani pia inatupea changamoto kama makocha, unashindwa kujiandaa vilivyo.
Na mwisho ungetakaje labda saa mara hii tucheze ligi ambayo inatambulika na shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA na CAF?
Hayo ndio matamanio yetu. Nadhani tukipata ligi ambayo inajulikana na FIFA, inatambuliwa, itakuwa ligi bora na itafanya pia wachezaji na makocha unafanya kazi ukijua unafanya kazi kwa nini. Hii ingine tumecheza tu hata tujui tuko wapi, lakini kwa saizi nadhani msimu huu tutakuwa na ligi bora.
Kila la heri coach.
Shukran.